Dhambi. Swala la dhambi ni janga kiasi gani wala zikuhusu. Ili mradi tumemwamini Yesu Kristo, yeye ndo ana jukumu la kutuondolea dhambi. Kwa tubuni mkabatizwe, kitu cha kwanza mtakachokipata ni ondoleo la dhambi. Kuna dhambi nyingi ambazo pengine wewe uzikumbuki na zingine ambazo wewe ulizifanya bila kujua kama ni dhambi. Usiangalie tu zile ambazo unazifahamu, usiangalie tu zile ambazo unazikumbuka, usiangalie zile ambazo wewe unadhani kama ni kubwa. Kuna dhambi zingine ulifanya ambazo hujui kama ni dhambi, zingine ulifanya alafu umesahau. Sasa unapotubu na kubatizwa, dhambi zako zote zinaondolewa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Sasa asema mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Baada ya kutubu na kubatizwa, unasamehewa dhambi. Baada ya hapo unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mtu mwingine anaweza akasema duniani hakuna kuokoka, huku tunaokoka tu. Hapana, tunaokoka duniani. Kinachosaidia duniani kwa kuokoka ni damu ya Yesu inayotusafisha dhambi, alafu na kipawa cha Roho Mtakatifu kinachoingia ndani ya maisha yetu na kuanza kutembea maisha matakatifu tukiwa wapi? Duniani. Wanasema hakuna duniani kuokoka. Mimi si ni mashahidi. Mimi na Lazaro na mwaka mmoja. Ndio. Nimekusikia taarifa zote.